DW Maoni.
Karibu mpenzi msikilizaji katika kipindi chetu hiki cha maoni mbele ya meza ya duara, na kama ambavyo tunajua sote kwamba tupo katika zama ama kipindi cha kupambana na gonjwa thakili la COVID-19 ambalo linaambukizwa kirusi cha corona, ambalo limeshaathiri sehemu kubwa ya ulimwengu, karibu ulimwengu mzima saa hizi upo katika hali ya taharuki. Na leo mada kwenye maoni mbele ya meza duara, tunajaribu kuangalia dhima ya vyombo vya habari katika suala hili, lakini zaidi kuhusisha haki za binadamu katika mataifa ambayo yanapambana na janga la korona. Kumekuwa na matukio mbalimbali ulimwenguni ambayo yanaashiria kwamba haki za binadamu zinakanyagwa katika wakati ambapo serikali na mataifa yanapambana na ugonjwa huo wa COVID-19. Tunaungana kwa njia ya mtandao hapa na wenzetu kutoka London ni mwandishi wa habari wa siku nyingi na mchambuzi wa masuala ya kimataifa na ya kijamii Bwana Ahmed Rajab. Kutoka Kampala tunaungana na mwandishi wetu wa habari Emmanuel Lubega ambaye amekuwa akiripoti matukio kadhaa yanayohusiana na uvunjaji wa haki za binadamu kipindi hiki cha mapambano dhidi ya corona. Na kutoka katika mji wa pwani wa Kenya, Mombasa, tunaye mwandishi wa habari kijana Najeeb Bhalo. Karibuni sana kabisa waungwana.
Asante, asante.
Naam, jina langu ni Mohamed Khelef. Mpenzi msikilizaji, kama kawaida, tuanze kulidadavua swala letu, kulichambua swala letu, na tuanze London kwako Ahmed Rajab. Vita dhidi ya corona vimepamba moto ulimwenguni Ahmed, na matukio mengi yanatajwa tulivyozungumza kwenye muhtasari kwamba yanaashiria kwamba haki za binadamu zinakanyagwa. Je, hii si kawaida ya vita vyote ulimwenguni vinavyotokezea kwamba haki za binadamu ilikuwa swala la mwisho kabisa kuzingatiwa?
Hivi ni vita kama ulivyosema, na kama inavyojulikana, mwathirika wa mwanzo katika vita huwa ni ukweli. Na kwa hivyo hatujaona kwamba ni jambo lisilo la kawaida kwamba wenye nguvu wanajaribu kutumia vita hivi ili kuuficha ukweli au kukandamiza ule ukweli au kufanya mambo ambayo yatakwenda kinyume na maadili yalivyo katika jamii zenye kuendeshwa kidemokrasia. Na kuna mifano mingi, lakini la kwanza linalojitokeza ni lile la mfano wa mwanzo ni ule wa Hungary, ambapo tunaona kwamba mtawala wa huko ametumia kisingizio cha ugonjwa huu ili kuuminya demokrasia kwa kufuta uchaguzi na kuakhirisha mambo ambayo yana kwenda sambamba na mambo ya kidemokrasia. Kwa hivyo tunaona kwamba tawala zinatumia ugonjwa huu kwa manufaa yao wenyewe.
Naam, na labda kwa kumkumbusha msikilizaji kwamba Hungary ni taifa katika mataifa ambayo ni mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Kwa hivyo si taifa la mbali ambalo liko mbali na kinachoitwa ni kiini cha demokrasia ulimwenguni kwa maana ya Ulaya ya Magharibi. Inawezekanaje Ahmed, kwa taifa ambalo limo ndani ya muungano wa Ulaya, taasisi moja miongoni mwa taasisi kubwa kabisa za kilimwengu, ikathubutu kujaribu kutengeneza sheria za dikirii kwa ajili ya kisingizio kupambana na korona, wakati huo ikikandamiza uhuru wa watu wake? Inathubutuje taifa kama hivi?
Nafikiri jambo moja vile vile ni kwamba linalosaidia Hungary ni kwamba muungano wa Ulaya wenyewe hauna mkakati ulio imara, hauna msimamo ulio wazi wa kupambana na janga hili. Kwa hivyo panapokuwa na taksiri kama hiyo, inakuwa rahisi kwa watu wenye siasa kama za kiongozi wa Hungary kupenya na kuchukua hatua ambazo zinakandamiza demokrasia katika nchi zao.
Naam, asante sana Ahmed Rajab kutufungulia. Twende Kampala kwako Emmanuel Lubega. Umekuwa ukiripoti kama mwandishi wa habari matukio kadhaa ambayo yanajitokeza kipindi hiki ambacho mataifa ulimwenguni yanapambana na kirusi cha korona na taifa lako la Uganda. Ipi picha ambayo Msikilizaji wa kawaida angepaswa kuijua kuhusu uhusiano baina ya vita dhidi ya korona na vita dhidi ya uhuru na haki za binadamu?
Ama kwa kweli ni masuala ambayo hivi karibuni kila mtu amekuja akiyazungumzia kwamba wakati ulimwengu ukipambana dhidi ya COVID-19 pamejitokeza masuala mengi ya ukiukwaji wa haki za binadamu hapa nchini Uganda na katika hata mataifa mengine jirani, hasa mapambano ama makabiliano kati ya vyombo vya usalama na vyombo vya kisheria dhidi ya raia wa kawaida vimeshuhudiwa wakati watu wakicharazwa mijeledi, watu wakinyimwa haki zao, watu wakifungiwa, na hali hii imepelekea watu wengine kusema kwamba patatokea mauti ambayo itatokana si na COVID-19, lakini itatokana hasa na ukiukaji wa haki za binadamu, na kiwango hiki kitakuwa cha juu ikiwa swala hilo la haki za binadamu halitazingatiwa sambamba na vita dhidi ya COVID-19.
Lakini pia swala linakuja hili ambalo nilimtupia pia Ahmed Rajab. Kwa nini ni vigumu kwa watu kuelewa kwamba mataifa sahizi yapo kwenye vita kama vilivyo vita vyenyewe pia kama vita vingine vya silaha, na kwa hivyo serikali zinaposema kwamba zinachukua hatua za kupambana na ugonjwa huu wa korona, zinapambana na adui ambaye haonekani, lakini adui ambaye ni dhidi ya usalama wa taifa, ni dhidi ya usalama wa watu wenyewe. Na visingizio ambavyo vinatolewa au sababu ambazo wanazitoa serikali ni kwamba hawa tunaopambana nao wanaturudisha nyuma kwenye vita hivi.
Mimi ninachokiona hasa ni pale ambapo kidogo tumekosa fursa ya kuhamasisha raia wa kawaida kufahamu madhara ya ugonjwa huu ama athari za ugonjwa huu. Wengi wamechukulia kwamba ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo ni geni, ni jambo la wengine wanasema la wapanda ndege, lakini pangekuwepo na hatua za kuhamasisha watu kuelewa hasa yale madhara na hatari za ugonjwa huu kwa maisha yao ya kawaida, kwamba hali hii ikiendelea hivi basi tumeelekea kuangamia. Hasa ni vita dhidi ya adui ambaye hatumuoni, lakini adui ambaye sasa yu hai na kila mmoja wetu ni katika vita hivi ni mwanajeshi, na kwa hivyo ni suluhu, lakini vile vile kila mmoja wetu anaweza kuwa ni chanzo cha madhara haya kuongezeka.
Naam, tuje kwako Najeeb Bhalo ukiwa pwani ya Kenya, mjini Mombasa, ambako katika siku za karibuni kumekuwa kitovu cha kile ambacho kinaitwa mashambulizi ya vyombo vya dola dhidi ya raia wakati wakipambana na kirusi cha korona. Je, unadhani kwamba mwananchi wa kawaida amejikuta akiwa yeye mwenyewe ndio kageuka adui mbele ya vyombo vya dola?
Bila shaka hilo ni swala ambalo halina ubishi, maana vyombo vya usalama vimekuwa katika mstari wa mbele kuwadhalilisha zaidi wananchi kuliko kuwasaidia. Kama tukio lile lililotokea pale katika maeneo ya feri siku ya kwanza ya kafyu baada ya kutolewa na Rais Uhuru Kenyatta ile amri, na maafisa wa polisi walinaswa katika video ambapo waliweza kuwacharaza wanahabari. Na hivi tunavyozungumza, jana usiku kuna mwanahabari mwenzangu ambaye anafanya kazi na idhaa ya Sauti ya Pwani hapa Mombasa, kwa jina la Haji Kibwanga, ambaye pia waliweza kumpiga licha ya kuonesha press card yake. Na la kuajabisha ni kuwa mambo haya licha ya kuwa sisi wanahabari tumewekwa katika wale essential service providers ambao tusisumbuliwe wakati ule wa curfew. Ni kuwa kando ama kinyume na maamrisho yale ya rais, polisi wanavunja ile amri ya rais. Kitu chengine pia, kama jana katika mitaa ya Bondeni hapa Mombasa, pia kulionekana polisi waliweza kunaswa katika video ambapo waliingia katika duka la mtu wakapora maziwa, wakapora na mikate. Sasa ni kitu cha kuajabisha sana, wale watu ambao sisi tunawaamini na maisha yetu, ikawa wao wanaenda kinyume na sisi.
Kwa hivyo ndio nataka kuthibitisha kwamba raia mmegeuzwa kwamba ni lengo au ni shabaha ya mapambano dhidi yenu wakati dola ikipambana na korona.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, maana ukiangalia tarikhi ya polisi ama idara ya polisi hapa Kenya, utaona muundo wake pia wenyewe ni tofauti sana. Maana wale polisi wanaokwenda kule hugeuzwa akili zao, wakaambiwa kuwa hawa wananchi mnaowalinda ndio adui zenu nambari moja.
Kwa hivyo wale polisi wanapokuja kufanya kazi zao, katika akili zao waona kuwa hawa wananchi ni maadui zao, na ambao si kweli. Kwa hivyo ni mambo ambayo wanasema psychological warfare wenyewe, ni mambo ambayo yanatakaniwa yashughulikiwe kwa kina.
Naam, kwa vile tumewaalika pia wasikilizaji wetu katika ukurasa wetu wa Facebook wawe sehemu ya mjadala huu, na hapa kidogo tusome baadhi ya maoni ambayo wametuandikia. Mojawapo ni Oscar Silidion wa Nshamba, Mulega, Kagera nchini Tanzania, ambaye anasema kwanza, mimi ninakuwa na wasiwasi mkubwa pale mwandishi wa habari anapotaka kumhoji mtu anatumia mic moja, anakusudia na sauti kimoja, na wanakuwa wanakaribiana sana. Mwandishi au mtangazaji hawezi kuvaa maski kwa sababu ya kutoa sauti kwenye microphone, kwa maana kina sauti. Ndugu mtangazaji, hamuoni kuwa mko hatarini kulingana na kazi yenu? Bila shaka umesema kweli, Oscar Silidion. Mwingine ambaye ninamuona hapa kwenye mtandao wetu wa Facebook akizungumzia suala hili hili la waandishi wa habari na vita dhidi ya korona, uvunjaji wa haki za binadamu, ni Goligota Magabe Mkono wa GGM Unit Geita, Tanzania. Anasema pamoja na kuwa ugonjwa wa korona ni janga kuu la kidunia, lakini lazima askari wetu wazingatie haki za binadamu, sio kuwapiga raia kisa na kiuka masheria ya kutoka nje kabla ya muda uliopangwa na serikali. Mara nyingi tumeona serikali kule Kenya, polisi wakiwapiga wananchi viboko. Huo ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Naam, bila shaka kama ambavyo wachangiaji tunazungumzia hapa kuhusu namna ambavyo pana mgongano baina ya maslahi ya umma na vita dhidi ya korona, haki za binadamu na nafasi ambapo mwandishi wa habari anasimama. Bwana Hamid Rajab. Naam, una uzoefu wa miaka mingi wa kufuatilia masuala haya ya haki za binadamu ulimwenguni na vyombo vya habari na matukio wakati tunazungumza mataifa yanapokuwa katika hali kama hizi dharura za kupambana na maadui wao, na huyu ni adui ambaye amekuwa ni adui wa ulimwengu mzima. Chombo cha habari kinasimamia mahala gani katika hali kama hii?
Kinavyotakiwa ni kwamba kiwe kinasimamia kwa upande wa ukweli. Kwanza kabisa kwamba kinatoa maelezo na kuwaelimisha watu kuhusika na hili janga, chanzo chake, vipi linavyokuwa hili janga, namna ya kuliepusha, hatua gani za kuchukuliwa. Na kwa bahati mbaya katika enzi hizi zetu za sasa ni kwamba janga hili limezuka sambamba na kuimarika kwa mitandao ya kijamii. Sasa hapo ndipo penye hatari kwamba watu wasio na ujuzi wa kisayansi kuhusika magonjwa haya, watu wenye hisia tofauti mbalimbali kuhusika nini kiwe au nini kisiwe, lakini wasioegemea katika ukweli wanakuwa na fursa ya kuandika mambo au kueneza mambo ambayo si ya kweli. Na hiyo kwamba si ya kweli pengine ni jambo dogo, lakini baya zaidi ni kwamba huenda huo kwamba si ukweli ukadhuru, ukaleta madhara ambayo yatazidi kusambaratisha jamii. Hiyo ndo hatari kubwa iliyopo ya kuweza kuchanganua baina ya kilicho kweli na kisicho cha kweli. Na kwa sababu siku hizi utaona kwamba kuna mambo mengi, kumezuka madaktari wengi wenye tiba chungu nzima ambazo kila mmoja anasema ndio tiba mwafaka mujarab za kuweza kuponesha ugonjwa huu. Na hilo ndio jambo kubwa nafikiri la waandishi wa habari, kwanza kuweza kuelimisha na kufahamisha nini wanasayansi wanavyosema na nini wakubwa wanavyosema wenye uzoefu wa mambo haya, na vile vile kuwa macho na kuwapiga darubini watawala ambao wanaweza kutumia, na kama tunavyoona katika nchi kama Hungary ya Viktor Orban, kama ulivyosema, wanavyoweza kutumia hatua za kiserikali za kiutawala dhidi ya wananchi kwa kisingizio cha kupambana na ugonjwa huu. Kwa mfano katika Hungary, nchi ambayo nimeishika kuitaja, ni kwamba tangu hapo mtawala yule Viktor Orban amekuwa na kauli mbiu yake ya kwamba anajenga demokrasia isiyo ya uliberali. Tuseme kwa ufupi ni demokrasia isiyo ya kiungwana, ndio anavyosema yeye kwamba anataka kujenga. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo si ya kidemokrasia ambayo anaweza kuyafanya kuzichimba taasisi za kidemokrasia ikiwa pamoja na taasisi za habari, mahakama na jamii kwa jumla. Na India pia tunaona kumetokea mambo ambayo hayaendi sawa na maafisa wa polisi kama alivyogusia Najeeb Bhalo kuhusika katika kwa Mombasa. Wao vile vile India wamekuwa wakitumia nguvu zisizo kiasi kupambana na waandamanaji wakitumia vile vile kisingizio hicho hicho cha kupambana na corona. Na mifano iko mingi duniani. Peru vile vile, japokuwa kumetangazwa sheria za kuongeza fedha za kusaidia janga hili, lakini kuna uzoefu wa kwamba serikali ya huko inaweza ikatumia vile vile nguvu za kitawala kukaba demokrasia kwa kuwapa kwa mfano polisi hifadhi kubwa ya wasiweze kushtakiwa kwa mfano, mambo kama hayo.
Naam. Huko nyuma mlipokuwa mkiripoti, wakati nyinyi ni waandishi vijana, wakati mnaripoti masuala ya siasa za kilimwengu na migongano na mataifa yanapo katika vita, mlikuwa bila shaka mnaongozwa na maadili ambayo leo hii pia waandishi wa habari wangetakiwa kuwa nayo. Lakini kama ulivyosema kwamba kuna mabadiliko makubwa ya kuwepo kwa mitandao ya kijamii ambayo inasimama kama ni chombo rasmi cha habari. Kwa nini upashanaji habari limekuwa tishio?
Tishio kwa namna mbili. Kwanza ni tishio kwa watawala, kwa sababu watawala wengine wana tabia ya kuficha, hawataki mambo yaonekane yalivyo, kwa sababu amba yatawatia haya au yataonesha ule ubovu wao. Ndio hayo hayo tena kwamba watawaumbua. Kwa hivyo wanatumia kile njia za kuwanyamazisha waandishi wa habari wasiripoti kwa mfano kuhusu visa vya watu walioathirika kwa corona au waliokufa kwa corona, na ukifanya hivyo, japokuwa ni kweli, utaonekana kwamba wewe ama ni mbaya, ni adui wa taifa, huipendi nchi yako, si mzalendo, au unalitia jina baya ya taifa lako au serikali yako au rais wako. Kwa hivyo kuna njia hiyo ambayo waandishi wa habari wanakabwa, leo kusema ukweli kwao kuna waumbua wale watawala. Hilo ndilo tishio kubwa, na vile vile hawataki kupigwa darubini na hawataki ukweli uonekane na hawataki kwa sababu ukiripoti mambo yalivyo kama kwa ukweli unakuwa unawapa nguvu wananchi, na wakati mwingine kuna baadhi ya serikali ambazo hazitaki wananchi wawe na nguvu za kuweza kutambua nini serikali inachofanya. Na haya hatuoni katika nchi za Kiafrika tu, lakini hata Marekani katika kuripoti mambo haya sasa tunaona kwamba rais wake wa sasa kule Marekani hasemi kweli kuhusika na mambo halisi yalivyo, si nchini kwake tu, lakini hasa hata katika dunia kwa mfano, anakuwa anapotosha potosha, na hili ni jambo la hatari.
Naam, asante sana kabisa Ahmed Rajab. Emmanuel Lubega kwa Kampala, upo nasi bado? Naam. Tulizungumza mwanzo kuhusu namna ya uzoefu wako ulivyo ndani ya nchi yako wakati mnaporipoti kuhusu masuala haya ya kirusi cha corona. Tugeuke katika, maanake mada yetu ni kuangalia vyombo vya habari, mapambano dhidi ya corona, haki za binadamu pia. Kwa hivyo tugeuke pia kuhusu sisi wenyewe waandishi wa habari, kwa sababu miongoni mwa lawama ambazo zinatuandama hivi sasa ni kwamba kiwango ambacho tunaripoti kuhusu matukio au matokeo pia ya yenyewe ya maambukizi na vifo vya corona kimejenga hofu zaidi kwa watu kulikoni uhalisia ulivyo, na ndio maana pengine wakati mwingine serikali huona kwamba iwadhibiti nyinyi waandishi wa habari kwa sababu munajenga hali isiyotakiwa, hofu ambazo hazina msingi wanaposema wao. Unasemaje kuhusu hili?
Kwa upande mwingine ningekubaliana na maoni hayo Madai hayo kwamba vyombo vya habari kwa kiwango fulani vimechochea ile hofu na mashaka kuhusu ugonjwa huu, na ndio watu wameingia na wasiwasi kiasi kwamba hawatendi vile wanavyopaswa kutenda. Lakini kama alivyosema mwenzetu Ahmad ni kwamba tuna mashindano kati yetu na vyombo na jukwaa la kijamii, majukwaa ya jamii ambapo kila mtu sasa ni mwanahabari. Kwa hivyo na watu wanaelekea kwamba wanaamini kwanza zile habari zinazorushwa kwenye vyombo vya Facebook na kadhalika kabla hawajaviamini vyombo vyetu. Hasa hapo imeleta hofu na mashaka, manake watu wakiwa wanaamini vile vyombo na ndio mawasiliano yao ya kila mara, basi inakuwa ni matatizo kwa upande wetu. Kwa hivyo sasa inakuwa sasa chombo cha vyombo vyetu vya habari vinakuwa sasa lazima vichukue fursa ama vijiweke katika nafasi kuona kwamba vinatoa habari iliyo halisi, habari ambayo ina ukweli, habari ambayo wamefuatilia na kuona kwamba inaleta matumaini, haileti hofu. Na wakati ikileta matumaini inatoa tahadhari kwamba yani watu, kwa mfano hapa nchini Uganda tuna taarifa kwamba wanatafutwa watu zaidi ya 18,000 ambao waliingia nchini kutoka mataifa ya kigeni katika kipindi fulani, na wanatakiwa wajiwasilishe, wapimwe ili wagunduliwe hali zao. Lakini hadi sasa kwa vile wale watu hawajui kwamba kule kupimwa si kwamba ni hatia umetenda, lakini inakusaidia wewe na inasaidia jamii. Kwa hivyo baada ya hii hali kutokea, inakuwa kwamba vyombo vyetu ikiwa havipati nafasi ile ya kutoa ukweli ama kupewa fursa ya kufuatilia ukweli wa mambo, basi inakuwa kwamba wengine watategemea taarifa ambazo zimetoka kwa majukwaa ya kijamii, na hapo ndio hatari inajitokeza. Na katika mazingira ambapo maafisa fulani wa serikali wanatumia fursa hii kuona kwamba wanatukandamiza ama wanatuzuia kupata taarifa kuhusiana na mambo yalivyo, basi inakuwa ni hatari pia kwamba waandishi habari tutatoa habari ambazo si sahihi na hivyo kuhatarisha zaidi maisha ya watu.
Naam, asante sana kabisa Lubega ukiwa Kampala, Najeeb Bhalo ukiwa Mombasa. Naam. Kama nilivyokuambia, tafadhali endelea kurekodi kwa sababu mimi sauti yako sioni hapa, just in case eh. Haya, asante. Najeeb Bhalo ukiwa Mombasa, swali langu kwako ni hili kwamba miongoni mwa hatua ambazo serikali imezichukua katika mataifa mengi ni kutengeneza mfumo maalum wa utoaji habari wa hizi taarifa za kirusi cha corona. Maana yake ni kwamba kuna sehemu maalum ambako taarifa pekee na halisi asamani na taarifa pekee na ambazo zinatakiwa zionekane kwamba ndizo za kweli zitakiwa zipatikane, kwa maana ya kwenye idara maalum za serikali kama Wizara ya Afya au Wizara ya Mambo ya Ndani na kadhalika na kadhalika. Nyinyi waandishi wa habari mnalalamika kwamba hiku ni kubana uhuru wenu wa kutafuta na kukusanya habari kwa uhuru kuhusu vipi maradhi haya au kirusi hiki kimesambaa katika nchi. Hamuoni kwamba nyinyi waandishi wa habari kwa kulalamikia hili mnapigania uholela na mnataka kutoka katika mfumo halisi wa upashanaji habari?
Kwa hakika si jambo baya iwapo ile idara ambayo tunategemea kutupatia sisi taarifa za kikweli kuhusiana na hii COVID-19 kama itatuambia ukweli. Lakini kama tulivyo katika nchi nyingi za Kiafrika ni kuwa sisi hatuamini wanasiasa wetu. Kwa hivyo tukipata habari kutoka kwao ni kuwa tuna shaka nazo. Ndio maana tukataka source tuzitafute wenyewe kuliko kupata source iwe ni Wizara ya Afya. Maana kama tunavyojua, kama nilivyosema, serikali zetu ni za kutiliwa shaka.
Naam. Kwa hivyo unataka kuhoji kwamba kiwango cha kuaminika kwa mamlaka ambazo zipo kisheria ni cha chini miongoni mwa wananchi na nyinyi waandishi wa habari.
Sana tena sana sana, kwa kiasi kikubwa sana. Maana kuna watu wengine kama huku Kenya hawaamini kama ugonjwa huu umefika. Kuna na wanaoamini, lakini wanaoamini ukisikiza ni wingi sana, na ni kuwa hawana ule uaminifu na serikali zao.
Na kipi ambacho kinachochea wananchi wasiziamini serikali zao?
Kitu kikubwa ni ufisadi. Na kitu chengine tukiangalia serikali vile inavyopeleka mambo yake, inavyopeleka vita dhidi ya maambukizi ya COVID-19, utaona ni kuwa yani yale mapingamizi yanaweza kuleta madhara makubwa, ama zile tahadhari zinaweza kuleta madhara makubwa kuliko ule ugonjwa wenyewe. Ni kuwa zile hatua zinazochukua serikali Huenda kama zitafanywa kwa vibaya kama tulivyoona katika masiku machache yaliyopita, ikaleta madhara zaidi. Kama hapa Kenya kwetu, tuliona watu kadhaa, zaidi ya watu watano ambao waliweza kuuliwa kulingana na zile operations za polisi ama vile mambo yanavyopelekwa na polisi. Na miongoni mwa waliouliwa ni mtoto mmoja miaka 13, kijana mmoja miaka 13 ambaye aliweza kupigwa risasi katika kupambana na zile sheria ambazo zilizowekwa na serikali kuu.
Naam, asante sana kabisa Najeeb Bhalo. Bwana Ahmed Rajab. Naam, tuje tena turudi sasa katika suala la namna ambavyo vyombo vya habari vina wajibu katika wakati kama huu. Umeshazungumza awali kwamba wajibu wa kwanza na wa pekee kabisa ni wajibu wa kutafuta na kusimamia ukweli, kwa sababu huu ndio msingi wa kazi zetu za uandishi wa habari. Lakini panapokuja mazingira ambayo umeyataja pia, mfano kama Viktor Orban kwa Hungary na mataifa mengine ya Afrika kama wanavyotaja wenzetu, ambapo ukweli inakuwa ni bidhaa adimu sana kuweza kupatikana, na tunaishi katika zama ambazo bila shaka uholela pia upo mwingi kupitia mitandao ya kijamii. Je, unaangalia mustakabali wa vita hivi vya mapambano haya dhidi ya kirusi cha corona kupitia vya habari kwamba vina uzito gani? Maanake ni kama vile kwamba wengine wanadhani kwamba hatuna mchango wote ule sisi wa kuweza kusaidia watu, maanake ukweli uko mashakani, uholela ni mwingi, na chombo cha habari kama vile ni kioo tu cha sinema tu ya kuonesha, sio kwamba ni sinema ya kuweza ni chombo cha kuweza kuonya na kufahamisha na kuelekeza.
Nadhani nitamuunga mkono kwanza Najeeb Bhalo alivyosema kwamba kazi ya vyombo vya habari ni kwamba wanahabari wanawatilia shaka wanasiasa, wanasiasa hawaaminiki, na huu ndio ukweli ulivyo, na hasa wanasiasa wa nchi za kwetu, lakini si wa kwetu tu, lakini hata nchi nyingine zinazosema kwamba zimeendelea, huwezi kuwaamini kwa sababu wana maslahi yao wenyewe ya kujilinda na kulinda tawala zao. Lakini mchango mkubwa wa vyombo vya habari uwe pale pale kuweza kuwasaili hao viongozi au watawala na kuwahoji kila hatua wanayoifanya. Kwa mfano, unaambiwa kwamba watu wakipatikana na korona au wakishukiwa kwamba pengine huenda wakawa na ugonjwa huo, watawekwa karantini. Sasa lazima wapelekwe kwenye hoteli fulani. Jiulize sasa, kwa sababu kama alivyotaja Najeeb hapo, kuna ufisadi. Jiulize, hizi hoteli nani mwenye kuzimiliki? Je, zinamilikiwa na hao hao wakubwa wa serikali? Na kama ni hivyo, kwa nini wapelekwe huko, wasipelekwe katika mahali kwenye hoteli zilizo za rahisi? Kwa hivyo kazi ya mwandishi siku zote lazima awe ni askari kanzu kwa waraia, kwa niaba yao awe anawasaili na awe anajaribu kufichua nini kilicho nyuma au nini kinachowafanya watawala wachukue hatua fulani au nini dhamira yao hasa. Hapo ndipo tutapoweza kupata ukweli na kuweza kupigana na hivi vita, kwa sababu hivi vita haviwezi kupigana na serikali peke yake, lazima vipiganwe na serikali pamoja na wananchi wengine na wakazi wa nchi, lakini hawezi kupatikana uwiano huo iwapo hapatakuwa na ukweli, iwapo upande mmoja utakuwa unadanganya na unawahadaa wengine. Lazima pawepo na ukweli na watu wajue nini kinachofanywa, na ndio maana utaona kwamba katika nchi za huku, kwa mfano hapo Uingereza, kila siku anatoka waziri mkuu alivyokuwa mzima au mawaziri wengine, na wataalamu wa kisayansi wanazungumza na waandishi wa habari na wanaulizwa masuala ambayo bila shaka mengine wasingependa kuulizwa, lakini lazima waulizwe, kwa sababu lazima papatikane ukweli, watu wajue nini kinafanywa kwa sababu gani.
Naam, asante sana kabisa Ahmed Rajab kutufafanulia kwa kina kuhusu nafasi yetu au nafasi ya chombo cha habari, mwandishi wa habari kipindi hiki cha vita dhidi ya corona. Emmanuel Lubega, tunakaribia mwisho mwisho wa kipindi chetu, wacha tuje kwao kwanza tena. Lubega, upo?
Nipo.
Naam, unapozingatia matukio ambayo yametokea kipindi hiki na kile ambacho kimekusibu wewe na wenzako hapo Kampala kwenye kuripoti masuala haya ya corona, ni upi uzoefu wako ambao unaweza kusema kwamba huu unaweza kuwa ni uzoefu mzuri katika masuala haya ya vita dhidi ya corona?
Ama kwa kweli pengine nitangulie kwa kuelezea baadhi ya visa ambavyo vimetokea hapa vya ukiukaji wa binadamu. Kuna visa ambapo watu wamecharazwa, wanawake wamekamatwa, wamebakwa, watu wamepokonywa mali zao wakati kipindi cha kutotoka nje kinapowasili, kinapowadia nyakati za jioni. Halafu sisi waandishi habari wenyewe tumepata matatizo makubwa makubwa kweli, hadi pale rais mwenyewe alipojitokeza akasema, hapana, wacheni waandishi habari, wao ni watu muhimu katika vita hivi na wao ni wadau katika kuhakikisha kwamba tunapata ukweli wa mambo. Na kweli amekuja kubaini haya baada ya kuona kwamba tumesaidia sana, tumechangia sana sisi kama wanahabari kufichua baadhi ya kashfa ambazo zilikuwa zinaendelea. Kwa mfano siku ya leo wamekamatwa maafisa wa ngazi za juu katika ofisi ya waziri mkuu ambao walihusika katika manunuzi ya vyakula ambavyo vimekuwa vikitolewa kwa wananchi kwa bure. Inaonekana kwamba walipandisha bei ili kusudi wajinufaishe wao. Na hizi habari zimetokana na waandishi habari kuona kwamba wamefuatilia. Maanake watu walihoji ilikuwa kwaje huyu fulani akapewa kandarasi hii, zabuni hii akaishinda kwamba yeye ndiye atatoa hiki chakula. Basi katika kule kufuatilia haya yamefichuka. Sasa mambo mengine ambayo yamejitokeza ni hali ambapo utayari wa wafanyakazi wa afya. Kuna wafanyakazi wengi wa afya ambao kwa kweli walikuwa tayari wameingiwa na hofu, wanasema kwamba sisi tumepewa kazi ya kukabiliana na wagonjwa na gonjwa hili ambalo ni hatari, lakini hatujapewa vifaa vya matumizi vya kujikinga. Sasa ikawa kwamba kwa upande wa uongozi wa utawala kule ngazi za juu walikuwa hawana habari kuhusu hali ilivyo huku chini. Kwa hivyo hii ilikuwa ni haki ya wafanyakazi hawa ambao tunawategemea kwamba watatusaidia watatuongoza katika vita hivi, lakini ule utayari ama kuwashughulikia ilikuwa ni jambo ambalo halijatiliwa maanani. Sasa unakuta kwamba
Na limetiliwa baada ya nyinyi kuzungumza, unakusudia?
Naam?
Limetiliwa maanani baada ya nyinyi waandishi wa habari kulipigia kelele.
Hili lote tumelipigia kelele kutoka pembe zote za nchi, tukawa tunauliza wenzetu hali ikoje huku, hali ikoje huku. Tukaona kwamba kuna wafanyakazi wa afya wakati palipowekwa marufuku kwa matumizi ya usafiri wa umma, ikawa wale wafanyakazi wa afya wakawa hawana njia ya kufika kazini, wengine wakawa wanatembea kwa miguu, wengine wakaacha kwenda kazini. Sasa ikaonekana kwamba wakati marufuku hii ikitangazwa hapakuwa na mikakati yoyote ya kuwashughulikia wao hadi pale sisi waandishi habari tulipowapigania. Ndio sasa pande zote mbili, iwe ni upande wa raia, iwe ndio upande wa serikali, wamekuja kuona umuhimu wetu, na ndio jambo ambalo limenifurahisha sana. Sasa wananchi ambao pengine wengine walikuwa wanatupuuza, haoni umuhimu wetu, wameona kwamba tumechangia pakubwa katika kufichua mambo au maovu ambayo yamekuwa yakitendeka katika kipindi hiki kutoka pembe zote za nchi, mchana na usiku.
Asante sana Emmanuel Lubega. Najeeb Bhalo ukiwa Mombasa. Najeeb, upo? Labda kwako nisizungumzie kuhusu uzoefu mzuri katika jambo hili, nizungumzie kuhusu hofu ambayo mnayo hivi sasa nyinyi kama waandishi wa habari ambao mnaripoti matukio ambayo yanatokezea kila siku yanahusiana na vita dhidi ya corona. Mbali ya ambayo tumeyazungumza, umeyataja huko nyuma, hofu yenu nyingine na hofu gani zaidi manake ambayo mnayo?
Hofu tulionayo kubwa sasa hivi ni kwa kuwa hatuna vile vifaa vinavyohitajika kisawasawa ambavyo ni kulingana na kile kiwango cha WHO. Vifaa kama face mask ambao wanaziita barakoa ama gloves, ni vitu ambavyo kwa hakika ni shaghala baghala kama tunavyosema kule mitaani. Kwa hivyo hofu yetu ya pili nyingine ni kama wanahabari ni kunyanyaswa na vyombo vya usalama. Kama nilivyokuambia jana, kuna mwanahabari ambaye aliweza kutoka kazini na akasumbuliwa na polisi na kupigwa. Hizo ndio hofu zetu kubwa zaidi.
Maanake ya mwanzo uliozungumzia hofu ya kwamba hamna vifaa vya kufanyia kazi, kwa maana kwamba mnapokwenda kuripoti au kutafuta habari kuhusu kirusi cha corona, mnajikuta Wenyewe wenu mko katika hatari ya kuambukizwa ama vipi?
Sana, manake kama sisi watangazaji wa redio tunapotumia rikoda, tunapomuinterview mtu, rikoda ni hiyo hiyo moja, na utaipeleka karibu na mdomo wake ndio upate ile material ambao waitafuta. Bila hivyo ni kitu ambacho hakiwezekani, na tunavyoambiwa ni tuweke hatua ya kwa uchache mita 1, na ukiangalia vile tunavyofanya kazi ni kitu ambacho pia tunahatarisha maisha yetu kwa hakika.
Naam. Bwana Ahmed Rajab, hii inakukumbusha nini unapozingatia katika siku zako za kuripoti matukio ya hatari? Maanake ni kama vile askari anapelekwa mstari wa mbele kwenye mapambano, lakini hana bunduki, hana chochote kile ambacho kinaweza kumfaa kukabiliana na adui yake.
Hivi ni vita ambavyo hatujawahi kushuhudia vita vya aina hivi. Tumeshuhudia vita vya mapigano Angola, katika Sahara, lakini tukiona na tukijua yule anapigana na nani na silaha gani anazo na wanapigania eneo gani. Hivi ni vita ambavyo adui haonekani na kuna upotoshaji mkubwa. Kwa mfano mambo haya yameanza China, lakini na tunavyoona tunavyoamini kwamba China imechukua hatua kali za kuweza kudhibiti huu ugonjwa, lakini hata hivyo kuna Wachina kadhaa, wataalamu na waandishi walio huru wenye kuhoji na kuidadisi na kusema kwamba serikali ya China imekuwa ikificha mambo, hayakusema ukweli, mambo mengi yamefunikwa funikwa hivyo hivyo, lakini sasa hata tunababaika, hatujui vile vile ni kwamba kuna ukweli katika shutuma hizi au kuna vita baridi vipya vinapigwa hapa, kwa sababu tukumbuke vile vile kwamba bado kuna vita vilivyojificha baina ya Marekani na China kwa sababu za kibiashara, na kwa hivyo kwa bahati mbaya janga hili la corona pia limeibuka kuingia kuchangia pengine katika vita hivyo pia.
Naam. Na labda swala la mwisho kabisa tufungie kipindi ni kwamba ukiwa mwandishi wa habari wa siku nyingi ambaye una uzoefu mkubwa sana katika masuala ya kuripoti matukio ya vita na kadhalika, nini ushauri wako kwa waandishi wa habari vijana ambao wengine ndio tunao katika jukwaa hilo tunazungumza nao hapa, kina Najeeb Bhalo na Lubega alio Kampala? Nini ushauri wako katika hali kama hii? Nini wafanye, nini wasifanye?
Nafikiri kuwa makini na kuthubutu kuambia ukweli viongozi. Kuthubutu ndio jambo muhimu, uthubutu kuweza kuambia ukweli na kufata yale ambayo moyo wako unakwambia kwamba hapa nafikiri hivi vifaa vilivyouzwa pengine kiongozi huyu ana maslahi yake hapa. Lazima uweze kuwa na uthubutu wa kuweza kudadisi na kuchimba kujua ukweli ulivyo, sio kukubali juu juu tu yale unaambiwa na waziri wa afya. Lazima kuwa makini, kuwa macho na angalia kule ambapo wengine hawaangalii.
Kipindi cha maoni mbele ya meza duara kinakomea hapa leo kwa kauli yake Ahmed Rajab, mwandishi wa habari wa siku nyingi sana, akiwaonya waandishi wa habari wenzetu kwamba wathubutu na wawe makini pia katika kufanya kazi zao, hasa kipindi hiki cha kuripoti matukio na matokeo ya maradhi thakili ya Covid-19 ambayo sababishwa na kirusi cha corona. Leo mpenzi msikilizaji, tulikuwa tunajadili hapa na waandishi wa habari wenzangu kutoka Kampala, Emmanuel Lubega, kutoka Mombasa, Kenya, Najeeb Bhalo, na kutoka London, Ahmed Rajab. Jina langu naitwa Mohamed Khelef, niwashukuru sana wachangiaji wetu. Bakia salama na Mungu akulinde.